Pokea vazi la uzima. Rimasokotokotia jelia mandena makapa. Pokea kila vazi la uovu leo hii. Meza ya Bwana ni mahali pa kubadilishwa. Riketelia taya baba baba bo imratala remo sataya jelia taya. Hilo vazi la huzuni analiondoa leo. Hilo vazi la huzuni analiondoa leo. Mwambie Baba, kwa imani nipandishe leo, nipeleke viwango vipya leo, nibadilishe leo, nipeleke viwango vipya leo. Rima mama manda baba bo jeli baba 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 bo jeli manderia baba baba bo.
Nipandishe Bwana, nipandishe Bwana.
Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu. Rima sataya rima ndabasota ikanamosa ima. Sante Jehova, sante mfalme wa falme, sante Mungu mwenye nguvu, asante amani yetu, asante faraja yetu, asante uzima wetu, asante nguvu yetu. Wewe ni mfalme mkuu, hakuna aliye kama wewe. Ulituumba ili tukuabudu wewe Bwana, ulitufinyanga ili tukuabudu wewe Bwana. Nasi tuko mbele ya uwepo wako, tunakuinua nafsi zetu na mikono yetu tukisema ni wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama wewe, hata kuwepo na wala hayupo. Asante Bwana, kwa maana utukufu ni wako, neema yatoka kwako, kibali chatoka kwako, neema yatoka kwako, kibali chatoka kwako, uzima ni wako Bwana. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya wewe, hivi tulivyo ni kwa sababu ya wewe Bwana. Walipotamani kuona aibu, wewe ulitukumbatia kwa pendo lako. Walipotamani kuona mabaya, wewe bado ulitufunika kwa stara yako. Hakuna aliye kama wewe Bwana. E moyo wangu, e nafsi yangu, mwabudu Bwana. E moyo wangu, mtukuze muumba wako, maana yeye ndiye kila kitu, maana yeye ndiye amani, maana yeye ndiye tumaini, maana yeye ndiye faraja ya kweli, maana yeye ndiye uzima wa kweli. Asante Jehova, asante Baba, asante Baba, asante kwa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Funika macho yako, mshukuru Bwana, mwambie asante kwa uzima ulionipa. Mwambie Bwana asante kwa uzima ulionipa. Rima shete baba baba lima shekete baba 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 lima shekete baba baba baba. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, funika macho yako, mwambie Baba asante. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninaomba siku ya leo, e Bwana Yesu, neema yako iwe juu yangu siku ya leo. E Bwana Yesu, neema yako iwe juu yangu siku ya leo.
Nivike vazi la utukufu, nivike vazi la heshima. E Bwana, e Bwana, ninaomba siku ya leo univike vazi la viwango vipya juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Elishadai, Elishadai, leo hii nivike vazi la heshima, la utukufu, la kibali. Nivike vazi la kibali siku ya leo. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Mavazi kiroho yana maana kubwa sana. Mavazi kiroho yana maana kubwa sana. Somo letu siku ya leo, kuvikwa vazi la viwango vipya. Andika, kuvikwa vazi la viwango vipya. Mtu wa Mungu, vazi kibibilia sio vazi la kawaida. Biblia inalichukulia vazi katika viwango vingine kabisa kiroho. Na pale Mungu anapotaka kumpeleka viwango vingine mtu, huwa anadili pia na vazi. Andika, Mungu anapombadilisha mtu kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, mara nyingi humvika vazi jipya. Mungu anapombadilisha mtu kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, mara nyingi humvika vazi jipya. Tulikuwa na wiki ya kuvaa neema ya viwango vipya. Kwa hiyo Mungu anapombadilisha mtu kumpeleka viwango vingine, mara nyingi huwa anamvika vazi jipya. Huwa anamvika vazi jipya. Amen. Andika tena hiki kipengele kitakusaidia. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya hukuvika vazi jipya. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya hukuvika vazi jipya. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya hukuvika vazi jipya. Haleluya. Hebu sema, Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya hukuvika vazi jipya. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, anapokuingiza kwenye viwango vipya, huwa anakuvika vazi jipya. Amen. Haleluya. Kanisa, haleluya. Andika, msalaba ulitengeneza vazi jipya. Msalaba ulitengeneza vazi jipya. Msalaba ulitengeneza vazi jipya. Hapo ndipo naomba tuanze kusikilizana vizuri ili kusudi uweze kujifunza na iwe baraka kwako. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya hukuvika vazi jipya. Na hili vazi jipya lilipatikana wapi? Vazi jipya Lilipatikana juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo ulitutengenezea vazi jipya. Msalaba wa Yesu Kristo ulitutengenezea vazi jipya. Msalaba ulitengeneza vazi jipya. Mara nyingi Mungu anapombadilisha mtu kwenda viwango vingine, huwa anamvika vazi jipya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wateule wa Mungu, haleluya. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, viwango vipya kiroho, viwango vipya kibiashara, viwango vipya vya kiuponyaji, Mungu huwa anakuvika vazi jipya. Haleluya. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, huwa anakuvika vazi jipya. Na msalaba ndio uliotengeneza vazi jipya. Nitakuonyesha kule mbele kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Kuna mambo makubwa yalifanyika ndani ya msalaba wa Yesu Kristo. Unaposema vazi jipya, hili vazi jipya linapatikana wapi? Vazi jipya linapatikana kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Vazi jipya linapatikana kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Maana kwamba msalaba ulitengeneza vazi jipya. Tunaposema kuvikwa vazi, vazi la viwango vipya, tunazungumzia vazi ambalo lilitengenezwa na msalaba. Msalaba ulitengeneza, si unatengeneza, ulitengeneza vazi jipya. Halo. Halo. Ya. Halo. Kanisa, haleluya. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Mwambie jirani yako, msalaba ulitengeneza vazi. Vazi jipya tunalipata msalabani. Vazi la viwango vipya tunalipata msalabani. Mwambie tena, Mungu anapokuchukua kukupeleka kwenye viwango vipya juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, juu ya huduma yako, anakuvika vazi jipya. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Joshua. Joshua kabla hajaenda kupigana Jericho, kabla hajaishinda Jericho, kabla hajaiangusha Jericho, Mungu alimvika vazi jipya. Mungu alimvika vazi jipya. Kabla Joshua hajaiangusha Jericho, alivikwa vazi jipya kwanza. Kabla haujashinda ndani unavikwa vazi jipya kwanza. Tulijifunza viwango vipya vinaambatana na mawazo mapya. Mawazo mapya yanakupeleka kwenye viwango vipya. Ili udumu kwenye viwango vipya ni lazima uvikwe pia vazi jipya. Ndio maana leo tunavikwa vazi jipya, vazi ambalo litakutambulisha kwa viwango vipya, vazi ambalo litakutambulisha kwa mwonekano mpya, vazi ambalo litakutambulisha kwenye afya njema. Hey, vazi jipya liwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, viwango vipya vinaambatana na mawazo mapya. Mawazo mapya yanakupa fursa ya kuingia viwango vipya. Haleluya.
Huwezi kumiliki viwango vipya pasipo na mawazo mapya. Mawazo mapya yanakutengenezea fursa ya kuingia kwenye viwango vipya. Unapomwomba Mungu abadilishe maisha yako, unapomwomba Mungu abadilishe biashara yako, unapoomba Mungu abadilishe familia yako, unapoomba Mungu abadilishe watoto wako, utakuta mtu anaomba, Baba naomba badilisha maisha yangu, badilisha uchumi wangu. Mungu anabadilisha maisha yako kwa kubadilisha mtazamo wa kifikra ndani yako kwanza. Maisha anayabadilisha Mungu kwa kukupa ufahamu utakao kupeleka kwenye hivyo viwango vipya ambavyo unataka uingie. Kwa hiyo unapoomba Mungu abadilishe maisha yako, fahamu hii, Mungu ataachilia ufahamu. Ufahamu huo utakuchukua na kukupeleka kwenye viwango vipya. Mfano, unaomba Mungu abadilishe uchumi wako, wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tarajia Mungu atakupa ufahamu mpya namna ya kuendesha hiyo biashara yako ili utengeneze faida itakayokupeleka viwango vipya. Unapomwomba Mungu abadilishe viwango vya biashara yako, sio kwamba Mungu atakwenda kwenye benki fulani akabomoa hiyo benki akachota bilioni 1 na hiyo bilioni 1 akaileta sebuleni kwako akaitupa pale kwenye kochi. Unapomwomba Mungu akupeleke kwenye viwango vipya kwenye biashara yako, kitakachotokea ni hiki: Mungu ataweka ufahamu mpya ndani ya moyo wako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya akili yako, ambao huo ufahamu utaanza kukuchukua kukupeleka kwenye viwango vile ambavyo unataka uingie. Narudia, unapomwomba Mungu abariki kazi za mikono yako, Mungu atabarikije kazi ya mikono yako? Mungu atashusha ufahamu ndani ya akili yako. Utaanza kusikia msukumo wa kuanzisha vitu fulani fulani kwenye hiyo biashara, ambavyo hivyo vitu utakavyovianzisha, hiyo miradi utakayoianzisha itakupelekea fursa ya kutengeneza faida itakayokuingizia bilioni 1 ambayo ulikuwa unataka uipate. Kwa hiyo Mungu huwa anajibu kwa kuachilia ufahamu mpya ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako. Ndio maana Wakorintho anasema kuna mambo ambayo jicho halijayaona, kuna mambo ambayo sikio haijayasikia, kuna mambo ambayo hayajaingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Mambo hayo Mungu aliwaandalia wale wampendao, wale wampendao. Maana yake ya kwamba wewe ambao unatamani Mungu akuongeze zaidi kwenye engo ya ufugaji, tarajia Mungu atakupa akili, atakupa ufahamu ambayo akili hii itakapokufunika, akili hii itakapokuvaa, akili hii itakapodhihirika ndani ya moyo wako, akili hii ama ufahamu huu utakupeleka kwenye ule ushindi ambao unataka kuingia. Haleluya! Baba wa milele, hebu naomba tuangalie Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kwa maana Bwana atakupa akili. Anaposema akili anazungumzia ufahamu. Bwana atakupa ufahamu kwenye mradi wako wa kufuga samaki. Bwana atakupa ufahamu kwenye mradi wako wa kufuga ng'ombe wa maziwa. Bwana atakupa ufahamu kwenye kampuni yako Namna ya kuendesha kampuni yako. Haleluya. Mungu na akuvike vazi la ufahamu mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema msalaba ulitengeneza vazi jipya. Sema tena, msalaba ulitengeneza vazi jipya. Haleluya. Sema tena, Mungu anapokuchukua kwenda viwango vipya hukuvika vazi jipya. Zekaria 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4.
Zekaria sura ya 3 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ndiyo.
Mstari wa 4. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Tazama nimekuondolea mavazi ya uchafu. Tazama nimekuondolea mavazi ya uchafu. Tazama nimekuondolea mavazi ya uchafu. Hebu kanisa lote tusome mstari wa 4.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, "Vueni nguo hizi zenye uchafu." Kisha akamwambia yeye, "Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Huwezi kumiliki usichokiona ndani yako. Tunaanza kuona ndani ndipo tunamiliki. Hatuwezi kumiliki tusichokiona ndani yetu. Tunaanza kuona ndani yetu ndipo tunamiliki. Yusufu hakumiliki ile nafasi kwa bahati mbaya. Aliona kwanza ndani yake, ndipo baadaye akamiliki ile nafasi. Yusufu mwana wa Yakobo hakumiliki ile nafasi ya waziri mkuu Misri kwa bahati mbaya. Aliona kwanza ndani yake, ndipo akamiliki. Na hakumiliki hivi hivi. Alipovikwa vazi, vazi likampa neema, uhalali wa kukaa kwenye ile nafasi. Haleluya kanisa. Kuna jambo natamani ujifunze leo, kwa sababu ufahamu mzuri ndio utakao kuweka huru kweli kweli. Maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 8:32, utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu mzuri, kwa kukosa maarifa. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, turudi kwa Zekaria hapo. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Hebu sema nguo chafu sana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia, akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye nani? Yoshua, tazama nimekuondolea uovu wako. Maana yake kwamba nimekuondolea mavazi ya uovu. Yoshua, Mungu alitaka aone ndani yake ameshaondolewa mavazi ya uovu, asiendelee kujihukumu tena.
Asiendelee kuwa na hofu tena, asiendelee kuwa na wasiwasi tena. Kwa hiyo Mungu alifanya vitu viwili kwa Joshua. Jambo la kwanza, alimvua vazi ambalo lilikuwa ni chafu sana, vazi la uovu. Jambo la pili, Mungu alihakikisha anamfahamisha Joshua lile vazi ndani yako, ona limeshaondolewa, ili asitembee na ule mtazamo wa hofu tena, na ule mtazamo wa vazi langu ni chafu, na ule mtazamo mimi ni mgonjwa, ule mtazamo mimi siwezi. Huwezi kuingia viwango vipya ukiwa na mtazamo wa kushindwa. Ili uingie viwango vipya lazima uwe na mtazamo mpya unaokupeleka kwenye kushinda katika upya. Ndiyo maana Joshua akaambiwa, vazi nimeshaliondoa, tazama vazi nimeshaliondoa. Oh, haleluya kanisa. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele ya Joshua akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu, mvueni hilo vazi lenye uchafu, mvueni hayo mavazi ya uchafu, mvueni hayo mavazi ya aibu. Akishavuliwa, Mungu akachukua hatua ya pili kumwendea Joshua, akamwambia Joshua, tazama sasa umevikwa vazi jipya, mavazi ya uovu yameondolewa. Nenda kwa ushindi, nenda kwa kibali kipya, nenda katamalaki viwango vipya kwa hayo mavazi mapya. Kwa hiyo tunapovikwa viwango vipya, usisahau huwa tunavikwa mavazi mapya. Na mavazi mapya yanapatikana wapi? Mavazi mapya yanatoka msalabani. Vazi jipya linatoka wapi? Vazi jipya lilishatengenezwa msalabani. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunavikwa vazi jipya. Meza ya Bwana inaondoa kila vazi la aibu, vazi la uchungu, vazi la kukataliwa, vazi la changamoto. Ndiyo maana damu ya Yesu inanena mema. Aya, haleluya! Leo hii vazi jipya livikwe juu yako kwa jina la Yesu. Hebu sema, vazi jipya liko juu yangu. Vazi jipya liko juu yangu. Siku ya Jumatano nilikuambia hivi, mtu akiwa na note ya shilingi 10,000 ama shilingi 5,000, ile note akaichukua akaipaka matope, akaikanyaga kanyaga pale chini, akaipaka matope yote, alafu akaiweka pale chini. Je, yale matope yanaondoa thamani ya noti ya shilingi 10,000? Kanisa, tujibu kwa sauti. Je, yale matope yanaondoa thamani ya ile pesa ya noti ya shilingi 5,000? Inakuwa ni noti ya shilingi 5,000, lakini iliyofanyaje? Iliyopakwa matope. Uthamani uko pale. Mtu akiiokota akaiosha akaikausha vizuri, akimpelekea mpare dukani, mpare atasema hapana, siichukui hii noti ilikuwa na matope. Ndivyo ilivyo, adui asikupige kwa mavazi ya uovu ama ile hukumu ya ndani. Unajua watu wanashindwa kwenda viwango vipya ama kutembea kwenye viwango vipya kwa kujihukumu ndani.
Nilikupa mfano kabisa ambao ni ushuhuda wa kweli. Kuna mtu wa Mungu mmoja alikuwa anamkemea pepo. Yule pepo akamwambia, kwani sijui jana ulichokifanya? Yule mtu akaanza kusema kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ndani akaanza kuhukumika, akashindwa kumtoa huyo pepo. Ikabidi atafute msaada. Nikamwambia usiogope, nenda tu pembeni, omba rehema, omba msamaha mbele za Bwana, alafu Mungu akikusamehe nenda kamsaidie huyo mtu. Aliporudi pepo akaanza kulia, oh, unaniunguza, natoka naungua, natoka naungua. Lakini yule yule mwanzoni alikuwa anasema, kwani hujui jana? Amen. Maana ya kwamba baada ya kutengeneza na Mungu akavikwa vazi la kibali, akavikwa vazi jingine, akavikwa vazi ambalo limebeba neema ambayo hakuwa nayo mwanzoni. Kama tuko pamoja nisikie amen. Andika, vazi jipya hubeba nini kiroho? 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 Namba moja, utambulisho. Vazi jipya hubeba nini kiroho? Namba moja, utambulisho. Namba mbili, mamlaka. Hebu sema utambulisho. Kanisa sema utambulisho. Namba mbili sema mamlaka. Namba tatu, ulinzi wa kiroho. Ulinzi wa kiroho. Vazi jipya hubeba nini kiroho? Namba moja, utambulisho. Namba mbili, mamlaka. Namba tatu, ulinzi wa kiroho. Ulinzi wa kiroho. Namba nne, kibali cha kiungu. Kibali cha kiungu. Vazi limebeba nini kiroho? Vazi limebeba nini kiroho? Namba moja limebeba, namba moja limebeba, namba mbili limebeba, namba tatu limebeba, namba nne limebeba kibali cha kiungu. Andika siri tatu za vazi jipya. Namba moja, siri ya kwanza ni kuonyesha. Namba moja, vazi jipya hubeba utambulisho mpya. Vazi jipya hubeba utambulisho mpya. Andika hizi pointi zitakusaidia. Mtu akivikwa vazi jipya, Mungu hubadilisha namna mbingu zinavyomtambua. Andika, Mungu akimvika, Mungu akikuvika vazi jipya, ama mtu akivikwa vazi jipya, Mungu humbadilisha namna, Mungu hubadilisha namna mbingu zinavyomtambua. Mtu akivikwa vazi jipya, Mungu hubadilisha namna mbingu zinavyomtambua. Mwanzo 41 mstari wa 42 hadi 43. Tutajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Yusufu, Yusufu mwana wa Yakobo. Mtu akivikwa vazi jipya, Mungu hubadilisha namna mbingu inavyomtambua.
Yusufu baada ya kuwa gerezani, Yusufu baada ya kuwa gerezani, alipotakiwa kuingia kwenye viwango vipya, Mungu alihakikisha Yusufu anavikwa vazi jipya litakalomtambulisha kwa namna nyingine kiroho. Haleluya. Mtu akivikwa vazi jipya, Mungu hubadilisha namna mbingu inavyomtambua. Yusufu alipotoka gerezani, alipoenda mbele ya Farao, Farao kuna maagizo aliyatoa ili atendewe Yusufu. Yusufu asingeweza kutawala ile nafasi ya viwango vipya akiwa na mavazi ya gerezani. Huwezi kumiliki biashara yenye kutengeneza faida kubwa ikiwa bado haujaruhusu mawazo mapya yatakayokusaidia kutengeneza faida kubwa kwenye biashara yako. Yusufu wakati ametoka gerezani anatakiwa aingie kwenye viwango vipya, amiliki nafasi mpya. Nafasi ile mpya iliambatana na mavazi mapya. Ni nani ambaye watu wa Mungu anaenda dukani akanunua suti mpya, akaja akavaa suti mpya kwa zile zile nguo ambazo alitoka nazo nyumbani? Ni lazima utavua zile nguo alafu uvae suti yako mpya. Ni bibi harusi yupi ambaye huwa ile nguo yake nzuri, haleluya, huwa anavaa juu ya nguo nyingine? Lazima atavua zile nguo, lile gauni ambalo alienda nalo kununua hiyo nguo mpya, atavua hiyo gauni yake, alafu atavaa gauni zuri ambalo linamtambulisha katika nafasi nyingine kwa habari ya maisha yake. Ndivyo ilivyo kiroho. Nimekwambia vazi limebeba mamlaka, vazi limebeba utambulisho, vazi limebeba neema ya kiungu, vazi limebeba Haleluya. Si tumeandika vitu kama vinne hapo? Limebeba kibali cha kiungu, limebeba utambulisho, limebeba mamlaka, limebeba ulinzi wa kiroho. Hasa Yusufu alipotoka gerezani hakuachwa na yale yale mavazi, alivikwa mavazi mengine. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni wamempa fursa ya kutembea kwenye viwango vipya. Ni lazima sasa mbingu pia iruhusu Yusufu avikwe mavazi mapya ya kifalme, ili haya mavazi mapya yamtengenezee utambulisho mpya, sio utambulisho kama mfungwa wakati yuko gerezani. Hili vazi jipya kwa Yusufu limtengenezee mamlaka, ili kila atakapopita, ingekuwa ni sasa hivi kama askari alikuwa na nyota moja akipewa ya pili, ili kusudi yule ambaye ana nyota moja aweze kumpigia saluti yule ambaye ana nyota mbili. Kwa hiyo vazi jipya ambalo alivikwa Yusufu lilikuwa linamtengenezea utambulisho mpya, si mfungwa tena. Ilikuwa linamtengenezea mamlaka mpya. Huyu si mfungwa tena, mkimwona lazima mpe heshima yake kama waziri mkuu. Na ile vazi ilikuwa linamtengenezea mamlaka, akitamka wanatii, kwa sababu kiongozi ametia ulinzi wa kiroho. Maana yake kwamba yule ambaye alikuwa anatembea kama mfungwa, Maaskari wanamlinda asitoroke. Sasa hivi analindwa kama waziri mkuu asije akapatwa na madhara. Lakini kwa sababu ya vazi aliyovikwa, Mungu akuvike vazi la heshima leo. Mungu akuvike vazi ambalo litakutambulisha kwa namna nyingine leo. Wale wale ambao walikuwa na kudharau, kwa vazi hili wakakupokea kwa heshima. Wale wale ambao walikukimbia, kwa vazi hili wakakukimbilie kwa heshima. Haleluya. Naomba fungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 41. Msomaji karibu.
Mwanzo 41 mstari wa 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Ndiyo.
Mstari wa 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
Yes. Pigeni magoti.
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Rudia mstari wa 43.
Mstari wa 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Kwa nini watu walipiga kelele, pigeni magoti? Heshima ya kupigwa magoti, huyu ambaye alikuwa ni mfungwa, hiyo heshima imetokana nini? Mstari wa 42, rudia.
Mstari wa 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Point. Akamvika mavazi ya kitani nzuri. Maanake kwamba yale mavazi na ile pete ilitambulisha utambulisho mwingine mpya wa Yusufu. Huyu si Yusufu mliyemuona ametoka gerezani, ila huyu ni Yusufu mwingine aliyovikwa vazi la kibali, vazi la heshima, vazi la viwango vipya. Mungu na kuvike vazi jipya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambako ulishindwa, kwa vazi hili hautashindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema, nimevikwa vazi jipya. Nimevikwa vazi jipya kuanzia leo. Vazi la uovu limeanguka, vazi la kushindwa limeanguka kwa jina la Yesu. Watoto wako wavikwe vazi jipya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, wacha nikuonyeshe Siri ya tatu ya vazi jipya. Hii siri ya kwanza tumeona vazi lilimtengenezea heshima, utambulisho mpya huyu Yusuf mwana wa Yakobo. Namba mbili, siri ya pili ni kuonyesha vazi jipya hubeba kiwango kipya cha mamlaka. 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 Haya. Andika, Elisha kabla hajachukua vazi alikuwa mwanafunzi. Elisha kabla hajachukua vazi alikuwa mwanafunzi. Libratakayanama. Wakati na tafakari asubuhi nikashangaa kweli kweli. Kumbe Elisha ambaye alikuwa ni msaidizi wa Eliya, kabla Elisha hajachukua vazi kwa Eliya, Elisha alikuwa ni mwanafunzi. Amen. Elisha kabla hajachukua vazi alikuwa ni mwanafunzi. Na alipovaa vazi la Eliya aligeuka kuwa sauti ya taifa. Na alipovaa vazi la Eliya akageuka Kuwa sauti ya taifa la Israeli. Wakati Elisha ameambatana na Eliya, Elisha alikuwa ni mwanafunzi, lakini siku alipoambiwa na Eliya, kaa hapa, Mungu ameniambia niende mahali fulani, Elisha akasema hapana, uendapo nami nitaenda, sitakuacha. Akaambatana naye, akafika njiani akakutana na wana wa manabii Elisha. Wana wa manabii wakamwambia Elisha hivi, hivi wajua bwana wako aenda kutwaliwa usimuone tena? Akasema najua, nyamazeni. Akaendelea kuambatana. Baadaye akaulizwa Elisha na Eliya, je, wataka nikutendee nini Elisha? Akasema nataka sehemu ya roho yako mara mbili. Akaambiwa na Eliya, wasema jambo gumu, ila ukiona utapata ulichoomba. Maandiko yanasema akaambatana naye. Walipofika karibu na mto, Eliya akachukua vazi lake akayapiga maji yakagawanyika, wakapita. Walipovuka ule mto, baada ya muda likatokea gari la moto na farasi wa moto. Eliya akachukuliwa, na baadaye akalia kwa sauti Elisha, Bwana wangu, Bwana wangu, tazama ametwaliwa. Ndipo akanyosha mikono yake akalipokea vazi alilotupiwa na Eliya. Lile vazi alipolichukua, pale pale akageuzwa, sio mwanafunzi tena, ila ni sauti inayosaidia ndani ya taifa la Israeli. Aliporudi akasema, yuko wapi yule Mungu wa viwango vipya wa Eliya? Akayapiga maji na yeye, maji yakagawanyika. Wale wana wa manabii walioko pembeni wakasema, tazama, roho ya Eliya iko juu yake sasa mtu huyu, roho ya yule bwana wake iko juu yake, tazama mtu huyu. Ile nguvu ya kugawa maji ilitokana na vazi ambalo alipokea katika mikono ya Eliya. Vazi linabeba utambulisho mpya. Wacha kuanzia leo biashara yako, utakapovikwa vazi jipya siku ya leo, utakwenda kwa vazi jipya kwenye biashara yako, utakwenda kwa neema mpya kwenye biashara yako. Wale wale ambao ulikaa nao mezani ili kusudi wakupe tenda wakakataa kuileta tenda kwako, utakapoenda kwa hili vazi la kibali, vazi la neema, watasema jamani, tufanye kazi na kampuni ya fulani, tufanye kazi na fulani. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho wamevutwa na nguvu ya vazi la kibali. Wacha vazi la Bwana liwe juu yako kuanzia leo, na neema hii iende na wewe kuanzia leo, na utukufu wa Bwana udhibitike kwako. Nisikie amen. Haleluya, haleluya. Wale wana wa manabii walipoona maji yamegawanyika, wakasema, tazama, roho ya Eliya iko juu yake. Haya, ya. Mwambie jirani yako, vazi limebeba utambulisho mpya. Vazi limebeba mamlaka mpya. Sema kuanzia leo nimevikwa vazi. Kuanzia sasa mavazi ya magonjwa anguka, mavazi ya uovu anguka, mavazi ya balaa anguka, mavazi ya aibu anguka, mavazi ya kushindwa anguka. Kuanzia leo nimevaa vazi lililobeba utambulisho mpya kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Baba wa milele, paliinuka mtu mmoja mwenye ukoma anaitwa Naaman. Naaman alipoambiwa na yule dada kwamba katika Yerusalemu kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha, anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia. Naamani angekutana na Eliya kabla hajapokea vazi, Asingeweza kumsaidia ule ukoma. Vazi linakusaidia kupenya mahali ambako usingeweza kupenya. Vazi la kiroho la kiungu linakusaidia, linakuwezesha kuyafanya yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya. Mungu akuvike vazi jipya. Mungu akuvike vazi jipya. Vazi jipya linakutofautisha. Ambao walikuwa wanakuona ni mgonjwa, leo hii ukienda ulikuwa ukitaka kugeuka nyuma unazunguka mzima mzima. Leo hii utageuka na shingo yako haitakusumbua, maana vazi la magonjwa limeanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Haya. Utasoma hapo mpendo, kwa sababu ya muda wangu. Nikupe siri ya tatu. Namba 3, andika: vazi jipya hubeba neema mpya. Vazi jipya hubeba neema mpya. Vazi jipya hubeba neema mpya. Andika, kuna milango isiyofunguliwa kwa kiwango cha zamani. Kuna milango isiyofunguliwa kwa kiwango cha zamani, lakini hufunguka unapovikwa vazi la kiwango kipya. Kuna milango isiyofunguka kwa kiwango cha zamani, lakini hufunguka unapovikwa vazi la kiwango kipya. Andika, Esther asingeweza kuokoa ndugu zake bila kuvaa vazi la kifalme au mavazi ya kifalme. Andika tena hii, hizi pointi zitakusaidia sana sana sana. Andika, mavazi yale aliyoyavaa Esther yalimtengenezea kibali na kufungua milango. Mavazi aliyoyavaa Esther, mavazi aliyoyavaa Esther yalimtengenezea kibali na kufungua malango. Andika Esther sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 3. Msomaji tusome hapo. Mavazi aliyoyavaa Esther yalimtengenezea neema na kufungua malango. Baada ya Haman kuandika waraka kwa ajili ya kuwaua Wayahudi ambaye ni ndugu zake na Esther, Mordekai akawa anavutana na Haman. Lakini sasa huyu Haman alipogundua Mordekai ni Myahudi, hakujua Esther pia ni Myahudi. Haleluya. Sasa Haman akaandika waraka wa kuangamiza Wayahudi wote. Lakini kumbe Mungu alishamuinua Esther akamvika mavazi ya kifalme. Mungu alimuinua Esther akamvika vazi lenye utambulisho mpya kwenye hilo taifa. Kwa hiyo palipoinuka vita Wayahudi kutaka kuuawa, Esther alivaa mavazi ya kifalme na kuingia kinyume na utaratibu wa miungu ya mfalme. Akamwambia mfalme Ahasuero, nimekuja ili nizungumze na wewe kwa ajili ya mtesi wetu ambaye ni Haman. Haman anataka kutuangamiza. Haman anataka kuniua mimi na jamii yangu. Milango ya kuwakomboa ilifunguka kwa Esther kwa sababu ya mavazi ambayo alikuwa amevaa. Pasipo yale mavazi ambayo aliyavaa Esther, milango isingefunguka ya kuwakomboa ndugu zake. Maanake ya kwamba mavazi yanakutengenezea neema ya kupenya mahali. Mavazi yanakufungulia milango ambako wengine wanaweza kusema huwezi kupenya, lakini watashangaa umepenya kwa vazi ambalo Mungu amekuvika kwa jina la Yesu.
Ninatamka nusu mwaka hii ambaye tunaingia, pokea vazi la baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea vazi jipya kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusome hapo alafu tuingie kwenye maombi. Ramazoniataya.
Kitabu cha Esta sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Ndio.
Mstari wa pili. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Hebu sema akapata kibali machoni pake. Ehe.
Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mstari wa 3. Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini? Nayo nini haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme.
Vazi ukishavikwa la viwango vipya, haleluya, vile vilivyokukataa vitaanza kukubali, vitaanza kukukimbilia, vitaanza kukusapoti. Esta alipovaa vazi la kifalme, alipoingia milango ilifunguka. Lakini maandiko yanasema hivi, mfalme akiwa katika ibada ya miungu yake, milango huwa inafungwa, na mtu akionekana mbele ya uwanda huwa anakamatwa na kupigwa na kuuawa. Lakini kwa nini Esta hakuuawa? Maandiko yanasema hata kama ni mtoto wake, hata kama ni mke wake, alikuwa anakamatwa kwa sababu ya sheria ya miungu yake. Vazi ambalo alikuwa amelivaa Esta lilimtengenezea kibali, lilimtengenezea kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema tunavaa vazi jipya kwa kutembea katika utakatifu. Sema tena, tunavaa vazi jipya kwa kutembea katika utakatifu. Haleluya. Andika, Paulo anaonyesha baadhi ya nyuzi zinazounda vazi jipya. Andika tu hivyo hivyo. Paulo anaonyesha baadhi ya nyuzi zinazounda vazi jipya. Paulo anaonyesha baadhi ya nyuzi zinazounda vazi jipya. Wakolosai 3:13 hadi 14. Alafu nikakupa ile siri ya kushiriki meza ya Bwana. Uko tayari? Mtume Paulo anatuonyesha baadhi ya nyuzi ambazo zinaunda vazi jipya. Mtu mwingine anajiuliza, hili vazi tunalivaaje? Vazi jipya tunalivaa katika utakatifu. Unapotembea katika utauwa, katika utakatifu. Haleluya. Haleluya. Unavikwa vazi. Amen. Karibu msomaji. Wakolosai 3:12 hadi 14.
Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mstari wa 13. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mstari wa 14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Haleluya. Unaona Paulo anafafanua vizuri namna ambavyo mimi nimeiweka hiyo pointi kwamba Paulo anatuonyesha nyuzi zinazounda vazi jipya. Amen, amen.
Hebu sema, meza ya Bwana ni mahali pa kubadilishwa mavazi. Meza ya Bwana ni mahali pa kubadilishwa mavazi. Nisikize kama dakika 5. Meza ya Bwana ni mahali pa kubadilishwa mavazi. Mfano ambao nitakupa tena katika Zekaria. Tulisoma Zekaria 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Meza ya Bwana ni mahali pa kubadilishwa mavazi. Yesu akiwa msalabani alitengeneza vazi jipya. Yesu akiwa msalabani alitengeneza vazi jipya. Alitengeneza vazi jipya. Si anatutengenezea, alishatengeneza vazi jipya. Kwa hiyo msalabani Yesu alitengeneza vazi jipya. Akasema, huu ni mwili wangu na hiki kikombe ni damu yangu ya agano jipya. Kwa hiyo Yesu msalabani aliutoa mwili wake uadhibiwe kwa sababu ya uovu wa dunia hii. Maana yake ya kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunapokea neema ya kuvuliwa mavazi yote ya uchafu na tunavikwa vazi la utakatifu. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunapokea neema ya kuvuliwa mavazi ya kushindwa, tunavikwa mavazi ya kushinda. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunavuliwa mavazi ya ukataliwa, tunavikwa mavazi ya kukubalika. Aya, haleluya. Tunaposhiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana ni meza inayotubadilishia mavazi kiroho. Meza ya Bwana ni meza, ni mahali pa kubadilishiwa mavazi kiroho. Vazi ambalo ulivikwa la kukwama, unaposhiriki meza ya Bwana kwenye ulimwengu roho unavikwa vazi la kutokukwama. Mahali ambapo ulikuwa ni mgonjwa, maana yake kwamba umevikwa mavazi ya magonjwa. Unaposhiriki meza ya Bwana unavuliwa mavazi ya magonjwa, unavikwa vazi la uzima ndani yako. Aya, haleluya! Unaposhiriki meza ya Bwana kwenye ulimwengu wa roho, unavuliwa mavazi ya mateso, unavikwa vazi la amani, unavikwa vazi la furaha, unavikwa vazi la neema juu ya neema. Yale ambayo ulikuwa unatumia nguvu kuyafanya kwenye biashara, Mungu anaachilia ufahamu mzuri. Mungu anafungua kwenye ufahamu wako. Mungu anafungua kwenye ufahamu wa watoto wako. Na ndio maana ni lazima watoto washiriki meza ya Bwana ambaye ni damu ya Yesu. Wanaposhiriki ile damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokea ni kwamba kila giza linaondoka kwenye fahamu zao, nuru inatawala ndani ya fahamu zao, neema ya wepesi inatawala ndani ya fahamu zao. Yale ambayo walikuwa wanafanya kwa uzito kwenye masomo yao, wanashangaa kuna hekima, kuna usaidizi kutoka kwenye kiti cha enzi, kutokea kwenye damu ya Yesu kuna usaidizi unaanza kunena mabadiliko ndani ya ufahamu wake. Ndio maana maandiko yanasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake ya kunyunyiza ambaye inanena mema. Ndio maana anapokunywa damu ya Yesu mwanafunzi kwenye ulimwengu, kuna ufahamu mzuri unaanza kujengeka, kuna neema inaanza kujengeka kwenye ufahamu wake. Ndivyo ambavyo ninaona yeye atakayeshiriki meza ya Bwana siku ya leo, kuna ufahamu mzuri Mungu atawaachilia katika jina la Yesu Kristo. Na kila vazi ambalo lilivikwa kwenye ufahamu la kutokuelewa, la usingizi, la uzito, leo lazima lianguke katika jina la Yesu. Piga kelele, sema anguka leo. Haleluya! Mwambie jirani yako, meza ya Bwana ni mahali pekee pa kubadilishwa mavazi. Oh, ya. Hey, meza ya leo ona ni mahali pa kubadilishwa mavazi. Mavazi gani? Yale mavazi ambayo ulivikwa. Haya, narudia, meza ya Bwana ya leo ona ni mahali pa kubadilisha mavazi yako.
Nazungumzia mavazi ya kiroho. Lile vazi ambalo ulivikwa la kushindwa, vazi la aibu. Kuna mtu ukimpa maiki asimame, utashangaa miguu, mikono yote ni kama vile ametoka kukamata maji. Kwa nini? Hofu. Haleluya. Utakaposhiriki meza ya Bwana, utapokea neema ambayo itaanza kukuongoza katika njia mpya. Utaanza kujikubali, utaanza kujikubali, utaanza kujikubali, utaanza kujikubali. Iko hivi, namalizia hapa. Wakati Danieli yuko utumwani Babeli, Danieli hakuruhusu moyo wake ukamatwe mateka, ubadilishwe. Kanisa, haleluya. Maandiko yanasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata nini? Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata nini? Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwenye kipi? Maana yake ya kwamba ni hivi. Haleluya. Moyo wako usibakie kwenye hilo vazi la mateso la huzuni. Moyo wako uko kwa Bwana. Moyo wako uko kwa Bwana. Kama moyo wako uko kwa Bwana, basi kuanzia leo usiruhusu mtu akudharau na wala usijidharau. Usijidharau. Amen. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nini? Nguvu ya kupata nini? Utajiri. Acha nikusaidie mahali. Kadri Mungu anapokuinua kwenye viwango vipya, usibadilishwe na hayo maisha ya viwango vipya. Narudia, usibadilishwe na hivyo viwango vipya. Kadri Mungu anapokupeleka viwango vipya, unatakiwa uongeze bidii ya kuwa karibu na Mungu ili aendelee kukutengenezea viwango vipya, utukufu hata utukufu. Kuna mtu yuko hapa, huu ujumbe ni wa kwako. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Mimi nakumbuka kuna mtumishi wa Bwana mmoja, ni mtumishi wa Bwana. Kabla hajaoa, tulikuwa tunakesha wewe. Tulikuwa tunakesha kanisani vizuri kweli kweli. Mkesha alikuwepo. Siku alipooa, sitamsema jina, yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku alipooa, ghafla, mtumishi wa Bwana, mbona sikuoni kwenye mkesha? Yaani nilikuwa niko busy kidogo. Nilikuwa niko busy kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona huonekani? Nilikuwa niko busy kidogo, nilikuwa niko busy kidogo. Napambana na mambo ya kazi. Si unajua nimeshaongeza familia. Kwa hiyo niko kwenye ndoa, kwa hiyo. Haleluya. Kiwango kipya kisikurudishe nyuma, bali kikupeleke viwango vipya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema unajua niko busy na masoko, kwa hiyo nakimbia soko hili na soko hili. Alikuwa ni mfanyabiashara huyo mtumishi wa Bwana. Nikamwambia mtumishi wa Bwana, jitahidi sana, kumbuka neema hii ndiyo ambayo ilikusaidia ukapata kuingia kwenye ndoa njema na mambo yako yakawa yanaenda vizuri. Kwa hiyo usisahau kumkumbuka Bwana Mungu aliyekupa neema ya kuingia kwenye viwango vipya kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na jitahidi sana, kadri Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, ndivyo ongeza bidii zaidi kuwa karibu na Mungu. Usibadilishwe na hicho ambacho Mungu amepeana kwako.
Bali ongeza bidii katika kukaa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, meza ya Bwana ni mahali pa kubadilisha mavazi. Kama walikukataa, leo hii utakaposhiriki meza ya Bwana utavikwa vazi la kibali. Kama ulikuwa na roho ya hofu, maana kwamba ulikuwa umevikwa vazi la hofu. Utakaposhiriki meza ya Bwana, vazi la hofu litaondolewa, utavikwa vazi la ujasiri kwa jina la Yesu. Lakini natamani uone hii ndani yako kwamba meza ya leo ni mahali pa kuvikwa vazi jipya. Mahali ambapo ulikuwa umekwama hautakwama tena. Nyosha mikono yako miwili. Nyosha mikono yako miwili. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unitakase, unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako. Kila vazi la uovu leo hii lianguke. Kila vazi la uovu leo hii lianguke. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninaomba siku ya leo ukanirehemu, ukanitakase. Kila vazi la uovu leo hii lianguke kwenye maisha yangu, kama ambavyo Yoshua yule malaika akamvua mavazi ya uovu, na mimi leo ninaomba rehema yako iwe juu yangu. Kila vazi la uovu na lianguke kwa jina la Yesu. Nitakaposhiriki damu hii na mwili wako, kila vazi nililovikwa leo la adui na lianguke, nikapokee vazi jipya lenye utambulisho mpya, kwa viwango vipya, kwa neema mpya ndani yangu na maisha yangu. Kila vazi nililovikwa la kushindwa lianguke. E Bwana, e Bwana, vazi, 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 vazi la heshima, kila vazi la mateso lianguke, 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 lianguke. Hebu anza kuomba, angusha kila vazi la mateso. Tangaza kila vazi, kila vazi, kila vazi la mateso, vazi la magonjwa ambalo nilivikwa leo na lianguke katika jina la Yesu. Kila vazi, kila vazi, kila vazi. Lima satalaba, rimandoko satalaba, beria masatatata, rimandoko shakataba, beria pasetetete, jelimanda baba babo, rima sotaya kataba. Omba huku napiga makofi ya ushindi. Kila vazi, kila vazi na lianguke, vazi, vazi la mauti, vazi la mabaya, vazi la mauti, vazi la mabaya, vazi la mauti. Rapa. Anza kutangaza kila vazi la mateso, anguka. Vazi la giza, kila vazi la giza, anguka leo, anguka leo. Wewe tamka tu hayo maombi. Kila vazi la giza anguka leo, anguka leo. Kila vazi la giza, kila vazi la giza, kila vazi la giza, anguka leo, anguka leo, anguka leo. Ewe vazi, ewe vazi la giza, rapa pa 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 pa. Naona mwingine amevikwa vazi, amevikwa vazi la giza. Ndio maana anasema mbona mambo yangu hayaendi, mambo yangu ni giza tu, mambo yangu ni giza tu. Ni kwa sababu ya vazi waliokuvika kwenye ulimwengu wa roho. Hilo vazi la giza, mambo yako hayatakuwa giza. Repa pa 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 pa. Mambo yako hayatakuwa giza. Repa pa pa pa. Kuna mwingine anasema, yani mbele yangu sioni mwanga, naona giza. Kwenye masomo sioni mwanga, naona giza. Kwenye maisha yangu sioni mwanga, naona giza. Hilo vazi la giza leo angusha. Kila vazi la giza anguka leo, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka leo kwa damu ya Yesu. Omba kila vazi la giza anguka leo kwa damu ya Yesu, anguka leo kwa damu ya Yesu. Repa pa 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 pa, era pa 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 pa, era pa sakatala rema le pa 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 pa, era pa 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 pa. Hilo vazi waliokuvika.
Hilo vazi waliokuvika kwenye maisha yako, hilo vazi la adui, vazi la adui, vazi la kushindwa. Repa pa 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 pa, era pa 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 pa, era pa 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 pa, yakatala bababo. Jelia mande rama sokete jeli mandaba jeli atakayaba eria papa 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 era papa. Omba kunapiga makofi ya ushindi. Rima sete jelia mande rapaso jelia mande randa kapa papa papa era papa papa papa. Kila vazi la giza angusha, anguka, anguka, anguka. Vazi la giza anguka, anguka. Era mama mama era papa papa era pasobeliataya jelimande ikanamase rimando koshakatayaba beria papa papa. Vazi la magonjwa, vazi la magonjwa anguka leo. Ramaso jeliataya ramande kapa. Naashiria damu ya Yesu, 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 naashiria damu ya Yesu. Kila vazi, kila vazi, repa papa papa, vazi la kushindwa, vazi la mateso, vazi la magonjwa. Rima satayaba, era papa papa, era papa papa, era papa papa, era papa papa. Kila vazi linalokutambulisha kwenye utambulisho wa kukwama na lianguke leo. Anza kuomba kila vazi linalonitambulisha kwenye utambulisho wa kukwama na lianguke leo, na lianguke leo. Kila vazi linalonitambulisha kwenye utambulisho wa kukwama.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Kila engo ya maisha yangu nimevaa vazi jipya. Rapa papa papa. Pokea vazi la uponyaji, pokea vazi la uponyaji. Kuna mtu huko hapa ulikuwa unasumbuliwa na changamoto ndani ya tumbo lako, unavaa vazi la uzima, vazi la uponyaji. Wewe ambao ulikuwa unasumbuliwa na pressure, unavaa vazi la uponyaji, unavaa vazi la uponyaji, unavaa vazi la uponyaji. Wewe ambao ulikwambia una kisukari, unavaa vazi la uponyaji, unavaa vazi la uponyaji. Wewe ambao ulikataliwa, unavaa vazi la kibali. Rimama baba baba baba. Ikatakarabasi jelia mandena magapa jelikatakayadagayapa, vazi la uzima ndani ya familia randa katakatia, vazi la uzima ndani ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ramazoketeketia, vazi la kibali juu ya masomo yako randa katakayapa, vazi la uzima juu ya maisha yako ramaziketeleketia, vazi la uzima juu ya maisha yako ramandeketeleketia randa katakayababa, vazi la ushindi. Kama una mtoto unashiriki damu ya Yesu na mtoto wako, usiwazuie waje na watoto watu. Rima sakataka yapa, vazi la uzima ndani yako ramandeketeleketia. Hakikisha mtoto wako unapokunywa damu ya Yesu mpatie na mtoto wako rapasetete Kera baba, pokea vazi la uzima rima sokotokotia jelia mande na magapa, pokea vazi la uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea vazi la uzima rima setetetete. Ukisha shiriki, anza kuomba, anza kuomba, nimevikwa vazi la ushindi kwenye maisha yangu rima satatatata beria papa papa. Hautapungukiwa na upendeleo kuanzia leo, maana vazi la upendeleo liko juu yako kuanzia leo. Asubuhi na mchana na jioni na nyakati zote ukawe mwenye kibali na afya njema na afya njema na afya njema na afya njema, na nusu mwaka huu uingie kwa viwango vipya katika jina la Yesu.